Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa Skywood Television. Yangu majina ni Ramadhani Saidi Shaabani Mponye na hii ni Sky Sports kutokea jijini Dar es Salaam Fire. Leo naenda kukupa update za mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni katika masuala mazima ya michezo. Na sasa tuangalie barani Afrika ambapo kwenye FIFA Series timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kuwasili salama nchini Kigali kwa ajili ya mchezo wake wa kirafiki zaidi ya Liechtenstein ambao utakaopigwa kesho majira ya saa 10 alasiri pale Kigali, Rwanda. Lakini afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo yeye ametoa taarifa kwamba Taifa Stars itawakosa nyota wake wafuatao: Simon Epigod Msuva, Mbwana Samatta, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, ambapo Simon Msuva yeye ameshindwa kujiunga na timu kutokana na changamoto za usafiri kutokea kule Libya kutokana na mambo ambayo yanaendelea, ambapo nafasi yake yeye itachukuliwa na Morris Abraham, mchezaji wa Simba Sports Club. Michezo mingine ambayo itakayopigwa kesho nchini Kigali, Rwanda ni Kenya zaidi ya Estonia, Rwanda zaidi ya Grenada, bila kusahau Aruba yeye atacheza na Kamau mchezo wake wa kirafiki mida ya saa 7:30 kule nchini Kigali, Rwanda. Tukihama barani Afrika sasa tuelekee Ulaya ambapo mchezaji wa Liverpool Mo Salah yeye ameweka wazi kwamba mwishoni wa msimu huu ataondoka Liverpool na kuelekea wapi mimi sijui, ila nitaendelea kukupa updates zaidi na zaidi kuhusiana na Mo Salah kwamba yeye ana mpango wa kuelekea timu gani, lakini timu yake ya sasa Liverpool na wao wameconfirm kwamba Mo Salah mwisho wa msimu huu ana uwezo wa kuondoka pale Liverpool. Lakini kubwa kuliko katika ulimwengu wa soka barani Ulaya, Tottenham Hotspur sasa amefikisha michezo 15 bila kupata ushindi wowote, na hii sasa imepita zaidi ya miaka 91 Tottenham Hotspur kupata matokeo ya namna hii. Na hii ni Skywood Sports kutokea hapa Skywood Television jijini Dar es Salaam Fire. Yangu majina ni Ramadhan Saidi Shaabani Mponye. Sina ya ziada zaidi ya kukutakia uangalizi mwema wa vipindi vijavyo ndani ya Skywood Television.